Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ni'mati lislam, wa ashhadu an la ilaha illa Allahul malikul allam, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil anam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa habibika wa azimina wa mustafana Muhammad alladhi atana bilislam, salawatullahi alayhi wa ala ali wa ashabi wattabi'ina wa tabi'ihim bi ihsan ad-din wastaqam. Amma ba'd, Waislamu wapendwa, waumini wapendwa, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya Uislamu, kwa sababu ndio neema kubwa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa binadamu yoyote tangu ulimwengu uumbwe mpaka siku ya Kiyama. Hakuna neema kubwa alopewa binadamu yote kama neema ya Uislamu. Na tunapozungumza haya, kuna baadhi ya binadamu huangalia, wanakuwa wanachanganyikiwa kidogo, wanakwambia Isa hakuwa Muislamu, wanakwambia Musa hakuwa Muislamu, wanakwambia labda Adam hakuwa Muislamu. Lakini neno alislam ni total submission to Allah subhanahu wa ta'ala, kule kujisalimisha full bila kurudi nyuma mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, enyi ambao kwamba mmeamini ingieni katika ile silm. Silm ni Uislamu, yani kujikurubisha, kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kutoka Nabii Allah Ibrahim, kutoka Nabii Allah Adam alayhi salam, kuja kwa Nuh, kuja kwa Zakaria, kuja kwa Isa, kuja kwa Musa, kwa Ibrahim, mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, risala walioileta ni la ilaha illa Allah. Kwa hivyo hata kama labda hawakuitwa Waislamu, lakini walikuwa wao ni Waislamu kulingana na mazungumzo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumzia mitume anazungumzia maakana yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifa muslima, anapomzungumzia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Na hakuna mtume bora twaweza kujifananisha naye kama Ibrahim alayhi salam, na ndiye baba wa mitume hao wengine. Sasa kama tulivyozungumza, mada yetu ni mwaka mpya na mambo mapya. Najua kuna baadhi yetu hatujui kwa kuwa leo ni Ijumaa ya kwanza katika mwaka wa 1488, na maadamu uko msikitini sema, yani Ijumaa ya kwanza katika mwaka mpya wa Kiislamu inakupata mapema ndani ya msikiti, lazima mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini binadamu kwa bahati mbaya wa mambo kama haya hayathamini. Binadamu mambo kama haya hayathamini. Lao ingelikuwa ni mkutano wa mwanasiasa, ingekuwa watu walifika kitambo, watu wakiambiwa saa 4 huja saa 3, wakiambiwa saa 4 huja saa 11 alfajiri, ingine hata alfajiri haswali, ili ende akakae pale, ndio akae mbele, ndio yule mwanasiasa akifika amuone. Vipi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lazima uchukue hii neema kubwa sana, na ndio maana leo tunazungumzia mwaka mpya na mambo mapya. Sasa mambo mpya na mambo mapya vipi? Watu wengi unakuta hata Waislamu, nakumbuka sana kuna Ijumaa moja nilikuwa katika msikiti huu, na pia Ijumaa nyingi wa lazima kwenye kile Ijumaa niko msikiti fulani. Tarehe ya kwanza ya Januari watu wengi sana huwa msikitini. Ile ya Januari, Ijumaa ya kwanza, watu wengi huja msikitini hata tarehe moja. Na ukiwauliza ukwambia nimekuja ili ile mipango na panga Allah aibariki. Na watu wengi kwa bahati mbaya ndivyo kulivyo, lakini leo ndio ilikuwa siku mtu afaa akiswali alfajiri asitoke msikitini ili Ijumaa ya kwanza angalau impate ameipata full ndani ya msikiti. Lakini kwa bahati mbaya ulimwengu umebadilika kwa namna ambayo kwamba tunavyo uthamini ulimwengu, tunavyoangalia ulimwengu ni tofauti sana na watu wa zamani, sana kabisa kabisa kabisa. Ulimwengu wa leo twapima watu kwa mali yao. Ulimwengu wa leo twapima watu kwa rangi zao. Ulimwengu wa leo twapima watu kwa umashuhuri wao, na watu hawajali umashuhuri wa namna gani.
Ukiangalia kama mitandao ya TikTok, Facebook, Twitter na mingine, utakuta kuna watu fanya mambo ya kijinga. Yaani ukimwangalia yule mtu, yani ukamwona yani barabarani ndiye ule na ule, huyu ndio yule, akwambia content creator. Yani mambo yani yatampeleka motoni yeye ayafanya kwa sababu atafuta kupata ile content, kupata views nyingi. Na haya yote yanakuja kwa sababu watu wamemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, waumini, wallahi ulimwengu unabadilika. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alituambia mimi na wewe, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuumba majini, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah tuambia hakuumba majini wala binadamu isipokuwa kwa kitu kimoja tu, kumwabudu. Hii ibada husumbua watu wengi sana. Watu wengi wajuaga ibada ni hii, uko msikitini. Lakini tukirudi kwa mfano katika World Cup ambao kwamba ndio inaendelea sasa, ukitaka kuelewa kwa kuwa mtu aweza fanya kitu katika jambo ambalo tulio labda si sawa, lakini akafanya ibada, waangalie tu wachezaji wa nchi kadhaa. Tuzungumzie tu nchi ya Senegal, tusizungumzie nchi zingine. Senegal walipofika kule World Cup kulikuwa kuna baridi sana, wakaamua kwenda kuswali. Wakaambiwa, nyinyi mwenda wapi? Wewe kocha wapeleka watu wako wapi? Na vile kuko wamewekwa mahali ambapo kwamba hawezi kuswali, lakini kumewekwa zile AC za joto. Akaambia la, sisi lazima tukaswali. Akaamua pia time imekaribia, akawaambia nyinyi muogopa hiyo baridi na muogopa time, lakini sisi tumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile ni message kubwa katika ulimwengu. Sasa yule anaelewa maana wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ndio yuko katika football, ndio yuko katika kitu ambacho kwamba kuna watu chawatoa katika line, kwa sababu hii football inaondoa hasa vijana wengi sana katika ibada. Hii ni World Cup, na tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa kwa mwaka huu game nyingi za chezo wakati ambao kwamba si wa swala kwetu sisi, kwao kule na pia swala, lakini kwa kule, kwa sababu kule kwao ni mchana, kwetu ni usiku, kwa hivyo nyingi ziko usiku. Kwa hivyo nasaha yetu kwa vijana wa Kiislamu dunia mzima, si Kenya tu, dunia mzima, na ndio maana tunashukuru sana msikiti wa Nairobi West kuweza kupeleka mawaidha yao live, na vile vile tunashukuru Aljamia TV ambayo kuna sisi hapa kupeleka mawaidha yao live, kwa sababu yanaangaliwa mahala kwingi sana ulimwenguni mzima, si Kenya tu. Kwa hivyo we are calling upon our youth globally and we are encouraging you actually to watch the football, because football teaches you something. For all those who understand football, mpira ule, mimi mwenyewe napenda sana mpira usiku. Sasa jamaa mmoja juzi aniuliza, Sheikh, uko wapi? Mbona nakuona uko macho? Naambia mimi naangalia mpira saa hizi Sheikh, kwani wachonga? Naambia mimi sichongi bwana. Sababu sasa watu wameassociate vitu fulani na maasia. Kwa mfano, angalia wanaocheza tennis wengi ulimwenguni wacheza uchi. Kwa nini ucheze uchi? Kwani wewe ukivaa nguo full wewe cheza tennis? Waweza bila shaka. Wanaocheza golf wengi wacheza uchi. Hata wanaume wa Kiislamu wavaa mikaptula, sijui anywa pombe. Hii ni kubadilisha akili za Waislamu kuona ni kana kwamba ili upate furaha duniani lazima uwe mlevi, lazima uwe mchafu. La, lazima tubadilishe mambo yetu. Vijana, angalieni football, kwa sababu football inasaidia mtu. Ukiwa wewe unaangalia football na wewe you are a manager or a CEO, inakusaidia kujua how you can manage people, human resource. Unaelewa weaknesses za watu, unaelewa strengths za watu, na ukitaka kuangalia na kupa mfano tu, ilipokuwa kuna ile game ilikuwa ni baina ya timu moja ambayo kwamba ule Lukaku yuko timu gani? Angalia walipokuwa wamelemewa wale, yule coach alimleta ule Lukaku. Lukaku akiingia ile tu dakika ya kwanza, yani akiingia tu ile bola alipewa ya kwanza alikwenda akafunga, na ndio maana sasa ya timu yake. Hii inakuonyesha kwa ule coach anawaangalia wale watu wanavyocheza, anajua sasa weakness iko wapi. Akimuingiza ule player ashampa instruction, ile instruction ndio anamalizia. Sasa hii kuangalia football inafaa kwa Waislamu, ni game ambayo kwamba tunafaa kujiingiza, ni game tunafaa kucheza watoto wetu, lakini tuhakikishe tunachunga maadili ya Kiislamu. Si lazima ati mkikaa kula kucheza football kazi yenu ni kula miraa, Sababu nimetembelea mahala kwingi ambapo vijana wa Kiislamu wanatizama, siwezi tena, kwa sababu kila wakikaa, wenye shisha wako hapo, wenye bangi wako hapo, wenye miraha wako hapo. Sasa hata ukikaa na wao inakuwa wanaona ni kama sasa wewe ni kizuizi kwao. Kwa hivyo inakuwa afadhali uiangalie kwako nyumbani na wanao. Na wanao ukicheza nao ball, ikifika wakati wa swala waambie zima tuswali. Ah, dadi, lakini waweza funga bila hatuko. Mwambie mwanangu, yule kwanza ye mwenyewe iwalipwa. Pili, wewe ukikataa kuswali eti kwa sababu ya ile utaadhibiwa mara mbili, kwa sababu sasa umefanya sport kwa kuwa ni maasia. Kwa hivyo vijana, angalieni football, hata wazee angalieni football, lakini ikifika ukisikia adhan, ndugu yangu, kata kaswali. Wakifunga utarudia repeat kuona walifunga vipi, kwa sababu kuna watu wanasema mimi sitaki kupitwa. Utaki kupitwa na mitandao iko, utarudia. Kwa hivyo ni nasaha yetu, football ama any sports, Waislamu tunaruhusiwa kuingia, kwa sababu Allah mwenyewe amekwambia innamal hayatu dunya mataun wa laib, huu ulimwengu wa dunia ni mahali pa kustarehe na kucheza, lakini uhakikishe unaingia kila kitu katika mizani ya Uislamu. Kila kitu angazia mizani ya Kiislamu iko wapi. Ushaangalia ukasikia kumeadhiniwa swala, wewe kata tawadha kwenda swali. Wakifunga wasifunge, wai kuhusu hiyo. Ndivyo tutaweza kusaidiana kama Uislamu. Ndio tunasema mambo mwaka mpya na mambo mapya. Kila mmoja katika sisi lazima tutie nia ya kubadilika katika huu mwaka mpya. Tutabadilika vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'an kwa kuwa la yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. La yughayyiru Allahu ma biqaumin, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kubadilisha yaliyokuwa ndani ya watu, mtu yoyote. Sote hapa msikitini, Allah hawezi kubadilisha ndugu yangu. Allah atakubadilisha vipi? Allah mwenyewe akikuumba alikwambia wahadainahun najdain, tumemuongoza kisha tukamweka kwenye njia panda. Njia panda. Sasa pale kwenye njia panda, wewe sasa Allah amekupatia utumie reason yako, kwa sababu ulimwengu umegawanyika mara tatu. Sisi binadamu tumegawanywa ni Allah mara tatu. Uhai wetu uko mara tatu. Uhai wa kwanza, Allah asema kwenye Quran, khalaqakum atwara, ametuumba katika several phases of life. Ya kwanza ulikaa miezi 9 ama 8, almuradi mara nyingi huwa ni 9 ile nomo, katika matumbo ya mamako. My friend, hiyo miaka wakati huo ulikuwa hujijui, hujitambui. Ulianza kwanza nutfatan, tone la maji. Allah akakuweka kwenye matumbo ya mamako. Wewe ulikuwa maiti pale, ni maiti, ulikuwa maiti bana. Fa ahyakum, Allah kaja kukuhuisha baada ya miezi kadhaa. Allah akatia mwili wako ruh, ndio ukaanza kupiga. Ndio miezi kadhaa binadamu akiwa kwenye matumbo inakuwa hata akishikwa ishikiki, wala mwenyewe hajijui, hata mama saa nyingine hajui kama ana ujauzito. Lakini mtoto akianza kuform ndio anasikia kuna kitu, ndio anasema mimi nafikiri niko mjamzito, ndio anapimwa. Inategemea na mwanamke ni miezi mingapi, wengine hata mpaka mwezi wa 3 ndio haja kushtuka, tegemea na mtu. Sasa hapo Allah akikutia roho ndio ashakupatia uhai, ulikuwa umekufa, ndio asikia, ndio Qur'an ukwambia walladhi yumitukum thumma yuhyikum. Ana Allah anaanza na kifo kabla ya uhai. Allah anzagi na uhai, huanza na kifo sababu ulikuwa maiti wewe, hujulikani. Kisha Allah anakupatia uhai ndani ya tumbo ya mama yako, unakaa ndani ya matumbo ya mama yako miezi 9. Allah anakulisha, Allah anakuvisha, Allah anakuprotect pale, anakuhifadhi, kisha unakuja unazaliwa. Ukizaliwa tu, kitu cha kwanza binadamu wengi unalia. Kwa nini unalia? Kwa sababu kule kwenye matumbo wewe ulikuwa katika hifadhi na riaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ungezaliwa ufe siku ile, wewe ni wa peponi straight. Lakini binadamu ulia kwa sababu anakutana ulimwengu ambao kwamba umejaa dhulma, umejaa mambo mengi. Huu ulimwengu na mambo mengi. Sasa huu ulimwengu sasa ndio tuko ndani yake mimi na wewe. Na ndio ulimwengu mgumu sana, kwa sababu ulimwengu huu tuko ndani ya mtihani. Hii ni mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi tuliokuwa nao hapa msikitini leo hawako, wamekufa, tuwajua sote.
Kila siku tuenda kuzika tukirudi, kila siku tuenda kuzika tukirudi, lakini mkuta mtu azika leo arudi kwenye chang'aa jioni, azika leo arudi kwa zinaa jioni, azikwa leo arudi kwenye miraa, mkuta mfura mpaka hapa macho antoka kama gololi. Sasa wewe umemzika ule mtu, si wewe urudi basi, urudi kwa Allah bwana. Huu ni hapa ni mtihani, hii mtihani mgumu. Ndio sasa hapa katika huu mtihani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwa kuwa huu ulimwengu tumeachiwa blank check, wewe ndio utaandika wataka nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu baada ya huu hai tuangoja nini? Kaburi. Ile ya mbele ilikuwa wewe hauna hesabu yoyote, ukazaliwa mpaka sasa mtoto naye anapelekwa mpaka anafika kama hata idha balagha ashudda, binadamu anaenda mpaka anafika ile miaka sasa ya kuwa yeye ni mumayiz baleghe, ndio saa anaanza kuandikiwa madhambi. Huyu mtoto hana madhambi, yule alhamdulillah hawana madhambi, wale huyu hana madhambi, wao wako tu. Ni sisi sasa tutakavyowa mold hawa watoto, ndio sasa tunawarekebisha. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa wadogo. Wakifika miaka 7 sasa iwe ndio time ya kuwalazimisha kuanza kuswali, bado haandiki madhambi. Wakifika miaka 10 mtoto kama haswali, dini nakwambia umpige. Hii mambo ya mzungu kukwambia usimpige mtoto, my friend, wewe achana nayo. Muislamu, swala swala. Wazazi mlokuwa hapa, wazazi tulokuwa hapa, swala. Mtoto amefika miaka 10 haswali, ndugu yangu Muislamu, huyu alituambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wa kuchapwa. Lakini ukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuta kwa kuwa alitufundisha sisi namna ya kuishi na watoto. Wewe ukiwa ni mzazi ambaye unaswali nyumbani, mtoto wako ataswali. Wallahi, uliza mtu yoyote ambaye uswali nyumbani, mtoto wako hata akiwa na mwaka mmoja utamkuta yoja kando yako. Akifika miaka 2 akijua kuinama na kuamka uswali, hata kama hajua fanya nini, utamkuta aswali, kwa sababu ameona. Watoto hawasomi kwa kuambiwa, watoto husoma kwa kile wanachoona. Ndio sisi katika kazi ambayo tunafanya counseling, I've been doing counseling for more than 15 years now. Na ulimwengu wa leo wazazi wengi wanataabika. Zamani ilikuwa wazazi, watoto wanaogopa wazazi sana. Mtoto amuone mzazi mara nyingi alikuwa akihepa, mtoto amuone mwalimu yuhepa. Leo wazazi ndio waogopa watoto. Wallahi, wazazi wengi waogopa watoto wao leo. Waja kuonyesha binti yako TikTok yuko uchi, kuanza kuzungumza naye washindwa, waogopa utaanzia wapi, kwa sababu mwenyewe una madhambi 10,000. Sasa unashangaa utaanzia wapi? Saa nyingine mtoto haja kuuzewa niambia nini wewe mwenyewe yako hii. Sasa wewe mzazi unakuta Waarabu wakwambia idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fihi ala raksi, ikiwa baba kwenye nyumba ndiye apiga ile ngoma, usimkataze mtoto kudansi. Kuna watu wengi wanapenda kuweka miziki kwenye gari, kuta na Muislamu apiga mziki we pu pu pu, atakuona apandisha kioo haraka sababu hataki muone shekhe. Sasa wewe waniogopa mimi ama ogopa mashekhe ama ogopa Allah? Kitu chochote ambacho wajua ukimuona shekhe ama mtu Muislamu mwenzako wajificha, usikifanye. Wewe usikifanye, fanya kitu ambacho kila mmoja anaridhia. Kwa hivyo Waislamu tutie nia leo leo hapa, kila mmoja katika sisi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe Mwenyezi Mungu ambayo kwamba wewe ndio unathibiti mili na mioyo, nithabitishe katika dini yako. Wallahi hakuna kitu kubwa kama hiyo ndugu yangu. Acha maasia leo uone maisha yako atakavyobadilika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakuambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Waman yattaqillah, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu makhraja, Allah umjalia matokeo. Yani chochote kinachokupata lazima utakuja kuokoka, haijalishi. Angalia watu wa zamani, mashekhe wale walikuwa na imani, walikuwa hawana chochote, lakini lazima watakula, lazima watakunywa, wataishi maisha mazuri, watakufa kifo cha kucheka, sababu mtu alikuwa ametawakala ala Allah. Lakini binadamu wa leo hatutawakala ala Allah. Mambo yote ya Allah twatia shaka, kila kitu cha Allah twatia shaka, lakini kitu cha mzungu, kitu cha mchina twakiamini kweli kweli.
Leo mtu atakualika hapa akuambie ukifika, amekualika South Africa, amekualika Saudia, amekualika Marekani, amekualika Canada. Siku hizi hakuna kuongojewa airport. Siku hizi mtu kutumia pin ukiwa hapa Kenya, hujui Amerika kabisa, hujui Saudia kabisa, hujui South Africa kabisa, lakini ukifika airport ukitia kwenye map, wenda hata waweza kulala sasa kwenye gari, ujue utafika salama. Sababu nini? Mzungu. Mzungu yani wasikia turn right, turn left, na hata una wasiwasi. Lakini mambo ya Allah watu hutia shaka sana. Ndio saa nyingine si utoa mawaidha msikitini, wale vijana marafiki zetu, wajua sisi saa nyingine ukaa na vijana wa kila miraa, saa nyingine ukaa nao, saa nyingine utaweza kuona kijana. Juzi nimekaa na kijana mmoja ankula miraa nkodoa macho, akacheka akacheka. Nikamuuliza mbona wacheka? Ananiambia shehe, nyinyi wa mkonomo. Nikamuuliza kwa nini? Akaonyesha clip yangu siku moja nikizungumzia pepo. Sasa niuliza wewe, kwani ushaikufa uko na hiyo pepo? Wewe angalia tu, si mimi sikuelezi pepo ati mimi nilikufa, na kueleza vile Qur'ani na hadithi yaeleza, kwa sababu hadithi yasema fiha, katika pepo, ma la ainun ra'at, kuna vitu ambavyo kwamba kijicho halijaona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijasikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijapita kwenye akili ya binadamu. Ndio unakuta watu wengi sana tuwaogopa saa zingine kutoa mawaidha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saa nyingine mashehe tuwaogopa haswa, weza tu kisa cha mtume, mtu haja kuuze wewe na nyinyi mtume wenu mmemfanya kama Mungu. Yaani yeye maneno tu ya kidogo ya mtume yamtia shaka, lakini ya mzungu yamtii shaka. Ndio ulimwengu wa leo. Sasa lazima sisi Waislamu turudi tumpe Mwenyezi Mungu heshima ambayo kwamba yamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumpe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam heshima ambayo kwamba ni yake. Tumpende Allah, tumpende mtume. Lakini leo watu wangapi wampenda Allah? Wachache sana. Watu wangapi wampenda mtume? Wachache sana. Lazima tukitaka kubadilika, la kwanza ni kuiweka mioyo yetu safi kupokea mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuweka mioyo yetu safi kumfuata na kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazazi wahakikishe watoto wetu wamesoma Qur'an. Mzazi usikubali hii mambo ya dunia leo, wewe unaonyesha mtoto wako tu ni mambo ya dunia, my friend, utastaabika. Angalia mashule yanavyokuwa saa hizi, watu wengi hawajui nini chaendelea. Ni ushoga unaendelea kwenye mashule. Zile shule ni wasichana wasagana, msichana ananyang'anywa girlfriend ya msichana, ananyang'anywa msichana, analeta grudge, alafu mwingine anaenda kumgusa mwingine. Sasa wanachomana kwa sababu kwa kuolea msichana bibi yake amenyang'anywa. Ulimwengu gani tuko leo? Wallahi, ulimwengu gani? Yote nini hii mitandao hii? Tuachie watoto wetu simu. Wazazi wapenda sana mtoto akifika skuli, mami nipe simu, toa password. Wengi karibu 80% mzazi waona hiyo ndio kwanza, mama zetu ndio waona hiyo ndio njia rahisi, mtoto asilie, mpe simu. Yana anayoyaona we hujui. Mtoto mdogo wa miaka 2 anaona mambo, yani anapelekwa ulimwengu mwingine. Baada ya afika miaka 4 aweza fanya mambo shangae. Hii mitandao, parenting katika Uislamu, turudini nyuma, tuwapeleke watoto wetu kwa maisha yale ya zamani. Shule za kiume zimegoma kadhaa. Mimi what I'm telling you, sikuambii story. I'm a counselor. I'm telling you I'm a professional counselor and I'm also a certified public mediator and I work in 5 universities and I sit in several education boards. Na kuambia mambo ambayo kama ni reality. Shule zikifika, kijana akiingia form 1 wa form 4 washachagua mabibi katika wale vijana. Tu ulimwengu wa leo. Sasa wewe mzazi lazima utafute time na mwanao. Wazazi hawamo. Kwanza mtu akiwa ni mtu wa miraa ama pombe, maskini hawamo, yani wao watawaliwa ni mihadarati. Akitoka yeye ni saa labda kama yuko nyumbani amelala. Yani ukiambiwa babako yuko yeye yuko nyumbani saa 4, yani ujue ni kulala amelala. Sababu alikula miraa usiku mzima, sasa nkulala. Na akiamka apiga mswaki haraka akimbia tena, atarudi saa 6 watoto wamelala. Mtoto afanyiwa mambo, avurujuliwa, we mzazi humo wamshangaa mtoto wako mbona anakuwa hakusikilizi. Kwa hivyo wazazi lazima tuwe na time na watoto wetu, tuwasikilize watoto wetu, kuwa na time kila siku. Ndio maana miaka mingi nafikiri hata hapa pia nilizungumza around 10 years back, nikaambia wazazi, ukiwa na nafasi peleka mtoto wako shule asubuhi ikiwezekana. Ikiwezekana mpeleke mtoto shule asubuhi.
Ikiwa Allah amekujalia, ikiwa hukujaliwa masala mengine, lakini get time for your children. Jioni ikiwezekana mchukue mtoto wako, ndio asubuhi ukienda naye wasomesha Qur'an. Na alhamdulillah wazazi wengi na washukuru ambao nimekuwa nikizungumza nao na they keep on now calling me, thanking me. Na vile vile jioni wachukue, jioni na kuweza tricky, mtume mtu mwingine wachukue, lakini unaye mtuma kwa kuchukulia watoto wako, mpatie mawaidha vipi atahandle watoto wako. Kisha Jumamosi na Jumapili siku za madrasa, hakikisha mtoto wako anaandaliwa kama vile skuli. Shule pale mimi naishi by 5 am kuna basi huja kuchukua watoto. Maskini mtoto wa miaka 4 aamshwa tu kwenye basi atazungushwa, ndio watoto wengine kuchukuliwa. Yani hata alfajiri hajaswali tena, umeona mzazi akimbia mpaka juzi mmoja ameanguka chini amevunjika mguu nini, basi ya shule imekuja sije kampita. Siku ya Jumamosi wazazi kwanza wale mirau wamelala, akiamka saa 4, mwanangu leo madrasa leo, baba sikuenda. Utamwambiaje wewe ulikula miraa? Sasa huwezi muuza kwa nini akwenda madrasa. Kwa hivyo wazazi, tuchukueni muda mrefu kulea hawa watoto wetu. Ulimwengu wa leo ulipofika, lazima tuwalee watoto wetu maisha yetu ya kizamani. Muislamu, umeona mtoto mwenzako wa Kiislamu, mtoto wa Muislamu barabarani afanya makosa, mwite, usimtukane. Njoo bana fulani, mbona wafanya hivi? Muhammad, mbona sasa tunakuona mashavu yamefura wewe? Kwani wewe ni mbuzi? Utamsaidia ule mtoto. Yani zamani ilikuwa sisi twalewa ni wazazi kila mahali. Siku hizi mtu akiona mtoto si wake, si shauri yake. Huyo wasema shauri yake, huyo kijana ndiye atakuwa mvutaji bangi mkubwa, ndiye atakuwa mtu wa mlawiti mkubwa. Kisha atakuja ghafla binti yako ambie baba mimi nina mchumba. He, nani? Akwambie fulani, utaanza kulia. Binti ashangaa, baba mbona alia? Mimi naolewa mbona alia? Kwa sababu wajua ni nini ule kijana mtu aina gani. Kwa hivyo lazima tuwalee watoto wetu kwa njia kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku moja waswalisha msikitini, akachelewa katika sijda. Alipochelewa katika sijda, wale maswahaba wakashangaa, mbona Mtume Muhammad amechelewa sana? Kumbe ilikuwa ni Al-Hasan wal Hussein wamempanda kichwani katika swala. Yani hapa imam aswalishe mtoto wake ampande. Mimi naeleza watu siku zote, nimekuwa imam miaka 12. Imam wa msikiti, yani bila, yani full time imam. Si sasa niko institution imams. Siku moja msikiti fulani sitaki kutaja, kwa bahati mbaya ama mzuri, mtoto wangu nilikuwa namwambia driver aje na mtoto. Sasa siku hiyo akamponyoka akaja mpaka kwenye mimbar hapa. Basi nakwambia niliekewa kesi ni komiti, ngajua kweli maimamu pata tabu saa nyingine. Yaani majahili, unajua majahili wamezunguka. Na ulizwa maswali, ilikuwaje mtoto aje mpaka mbele? Naambia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume gani wewe azungumzia? Jamani, taratibuni bwana. Lazima sisi Waislamu tuje na watoto wetu misikitini. Ikiwa mtoto yuko nyumbani holiday, tembea nao vile wewe uenda nao mall, vile wewe upeleke watoto wako sijui walete msikitini watoto wako. Kaa na mtoto wako. Mtoto akija msikitini akikimbia huku na huku, tusimkasirikie mzazi, tumshike mkono. Saa nyingine mtoto aruhusiwe kumshika mkono mtoto ikiwa waswali, na mtoto akimbia sana waweza mshika kidogo kumzuia, haikatazwi. Hata waweza shika wawili aswa hivi na usimame nao, na ukirukuu warukuu na washikisha mikono, yaruhusiwa, kwa sababu ndio ulezi wa kulea watoto wetu. Jua anazungumza haya kwa sababu pale tuelekea watoto wetu wanakuwa ni watu hawaelewi, na ndio nakuja kuwa na shida ambayo tuko nayo leo. Watoto they are uncontrollable. Unakuta leo watoto wanakuwa ndio wana control maisha, wanataka kujua lini watafunga skuli, wao ndio wanasema. Mpaka sasa serikali imefika mahali, kama umegundua, kama mtu anakuja kutoka njia ya Karen, utakuta leo karibu skuli zote za Nairobi ziko pale kwa army ziko sports. Hii si time ya sports, lakini ilikaliwa ikaonekana watoto wataki kusoma hii semester, lakini tukiwaruhusu uende nyumbani itakuwa ni aibu kwa Ministry of Education. Kwa hivyo tuwekee sports. Yani watoto wana control mpaka serikali inakontroliwa ni watoto siku hizi. Kwa hivyo lazima wazazi tubadilike sisi wenyewe. Ukiswali nyumbani, mwanao ataswali na wewe. Ukijana mtoto msikitini, atakuuliza dadi tena msikitini lini? Tuache kuwapeleka watoto wetu katika mambo ya maasia. Wake zetu vile vile tuwa control. Utakuta mtu amkuta mke wake kwenye TikTok, kwenye mitandao, yuko uchi kimya. Usikubali Muislamu, sababu ukifanya hivyo wewe unakuwa ni dayuthi.
Na wewe pia nayo mitandaoni ukiingia ingia ina appropriate way. Kwa hivyo lazima sisi Waislamu tubadilike. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia la yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah abadilishe aliokuwa katika watu mpaka tubadilike sisi wenyewe. Kwa hivyo Uislamu lazima tubadilike, lazima tutie nia kutoka leo. Ya Rabbi, nikitoka kwenye msikiti kama huu, ikiwa mimi ni fukara, ya Rabbi nijalie nipate utajiri. Ikiwa mimi ni mtu wa siswali, ni Ijumaa peke yake, ya Rabbi nijalie niwe na swali. Ikiwa mimi ni katika watu Waislamu ambao wanategea kusikia adhani ikikimiwa Ijumaa ndio nikimbie. Na shetani ni mbaya, uweza mkuta mtu yani alikuja mapema kukuliko ama ishi hapa pa around, lakini amwambia bibi yake kukikimiwa niamshe. Yani yuko around tu, lakini yule shetani hataki tu ile thawabu azipate, amweka kule kando. Binadamu lazima tubadilike, na usione kwa kuwa sisi binadamu wa sasa ndio tunaharibika. La, Nabii Allah Musa alayhi salam alikuwa ni mtu wa hasira sana. Tunajua sisi, tunajua katika Qur'an tuambiwa alikutana na mtu amchokoza mtu wa kwao atakumuua, akakasirika, alimpiga kibao kimoja tu, alikuwa na nguvu, piga kibao kimoja jamaa akafa. Kwa hivyo hakukusudia, ni bahati mbaya, kibao jamaa akafa. Nabii Allah Musa alayhi salam akakaa akajificha, watu watanali muua mtu ajificha. Baada ya miezi kadhaa akamkuta ule ule ndugu yake ule alikuwa akimtetea siku ile, sasa yeye ndiye achokoza mtu mwingine, amwambia wewe achana huyo mtu, lakini hasira ni mbaya. Ule bwana hatamuoni Musa. Musa alipokaribia akamwambia, oh, wataka kuniua kama ulivyomuua mwenzangu. Ndio watu wakajua Nabii Musa ndiye aliua ule mtu. Atafuta madisi yao wakati huo amejificha, ashaumbuliwa, akaamua atoroke. Lakini katika kutoroka amwomba Mungu msamaha. Kwa hivyo ninalosema, kuna baadhi yetu wana hasira sana, wako na hasira ni hasara. Kwa hivyo wewe kama mtu wa hasira, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi niondolee hasira, niondolee hasira Mwenyezi Mungu. Hasira ni mbaya. Angalia ile TikTok inazunguka tangu jana, tangu juzi, ya wale madriver wawili wa trailer, nafikiri mliona. Dereva ametoka barabarani kutoka Mombasa akaingia kwa bahati mbaya, sitaki kutaja kampuni gani, lakini iko very clear. Alipoingia ule dereva ambao kwamba alikatwa naye akaamua kumkata. Sasa kwa bahati mbaya ule lori akawa kuna driver wa kampuni yake ingine wakawa sawa wamsukuma ule, mwisho aligongana. Hasira, yani hasira ni hasara. Kwa hivyo mwenye hasira katika sisi aomba Allah akuondolee hasira. Nabii Allah Musa baadaye alikuja akawa mtu mzuri sana. Alipokwenda kule pande za Madian akapata mpaka mke, alikuja akapata tabu. Hasira ina tabu, ilimfanya atembee zaidi ya kilomita 1000 kutoroka. Akaenda akakaa mwendo wazimu, manywele makubwa, watu wakimwona mwendo wazimu, hawampi chakula, wamuonea, mpaka alipomwomba Allah akamwambia, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya Rabbi mimi kwa uliponipa mimi ni fukara. Akakumbuka yeye ni fukara, yani hasira zake zilikuwa ni nyingi. Nabii Allah Musa akaomba Mungu amwondolee hasira, akapata mke na nini, na yeye mwenyewe alikuwa akisema leo ningeendelea hasira yangu ya kule nilikuwa singepata mke, singekaa na mke. Watu wengi wenye hasira hawezi kaa na mke. Kuta mtu ana bibi, ameoa bibi 11, kisha watu wasema bibi ndio makosa. Ni wewe, wewe punguza hasira. Wewe ambao uliacha bibi yako mimi sikujui. Acha hasira, utakaa na wanawake, kwa sababu utajua vile uta control. Wacha hasira, utalea watoto vizuri. Kwa hivyo lazima tubadilike. Wale ambao katika sisi hawaswali, tia nia kuswali, jilazimishe. Ni ngumu sababu shetani hataki swali. Wewe jilazimishe uje uswali, hata shetani kataa, amka. Wewe ambao kwamba kazi yako ni kuchonga wiki nzima, basi punguza kwanza, pole pole, uweze acha mara moja, punguza. Wewe unaovuta sigara pakiti mzima, punguza. Ya Rabbi, kutoka leo basi Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nijalie sigara niwache, napoteza pesa nyingi, nakoholea watu. Ule mmoja ambiwa ni Sheikh, wacha kuvuta sigara, sema wewe Sheikh namna gani bwana, hii imeniokoa mimi, na faida gani sigara? Aambia mimi siandikagi security kwa sababu nakohoa usiku, hizo kija tena nakohoa fikiri niko macho. Ndio sasa ndio ona yeye ndio faida yake. Kwa hivyo lazima tubadilike, na tukibadilika Allah atatunyoosha. Ibn Hajar Askalani, nikimalizia, alikuwa hana elimu na aona watu wakizua misikitini atamani, watu wakiswalisha atamani. Alikuwa mzee karibu miaka 45, akaamua Mwenyezi Mungu, na mimi nataka nisife mpaka niwe na mimi imam. Yuko miaka 40, yuko 45. Watu wengi hapo ukiambia rudi shule akiwa miaka 40 30, kwambia siwezi, nalea nini. Yeye basi alirudi akiwa miaka 40 45. By the time Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani iwafa, Alikuwa ni katika muhadithina wakubwa mpaka leo wakumbuka ulimwenguni mzima. Kwa nini? Aliamua kubadilika. Aliyeona amekaa kama jahil miaka zaidi ya 45, jahil, hajui kitu, yeye ni kuzungusha tu ni watu, akaamua kusoma. Kwa hivyo na wewe Muislamu amua pia kusoma kutoka leo. Kaa, kazi yako ni kusikiliza mashehe, na uchague ni shehe gani, usifuate tu shehe yoyote. Ukifuata shehe yoyote, kuna mashehe Google siku hizi hawakusoma dini, lazima arudi kwenye Google. Kila apata Google ndio haja kuambia wewe. Sasa Google yapoteza, AI yapoteza. AI ukiuliza who is Dr. Hassan Kinywa, nyingi andikaga he is a very great Muslim scholar in Kenya and in Africa, inakupatia mambo mengi ya ukweli 80%. Wewe andika tu who is Dr. Hassan Kinywa Omari, yani mimi, itakueleza. Lakini mara nyingi ya kudanganya, saa nyingine nakwambia he is a medical doctor. Sasa wewe kama unijui, ukimfuata mtu akueleza utaamini mimi medical doctor. Sasa hiyo ndio kuna mashehe wa Google wako wengi siku hizi, wao uangalia Google, wakaja msikitini wakakueleza. Sasa yale alikueleza washika full, waanza kupotosha watu kila mahali. Kwa hivyo lazima ununue vitabu Quran kwanza, soma ya Kizungu, hadithi, soma lugha ya Kiarabu, sababu Kiarabu kinakusaidia kuelewa dini yako. Kwa hivyo Waislamu lazima tubadilike. Nikimaliza, Waislamu tuliokuwa hapa lazima tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze mioyo yetu, sababu moyo ndio kila kitu. Tumesema binadamu Allah amemweka maisha matatu. Maisha ya kwanza ni ndani ya matumbo, hapo ulikuwa hujui chochote. Ya pili ni pale utotoni, lakini huu hai wetu mimi na wewe na wengi hasa ambao ni wazee, ukishatoka ndevu ama nywele mvi ikawa nyeupe, Allah akwambia hata idha balagha ashudda wa balagha al-arba'in, yani akifika miaka 40 binadamu asema harabbi, e Mola, auzi'ni, niwezeshe, auzini an ashkura ni'amataka alayya, niwezeshe kushukuru neema zako kwangu kufika miaka 40. Wallahi sema alhamdulillah. 40, tulifika 40, mimi nimefika, mzee uje ushafika, wewe ushafika. Tumshukuruni Allah kila siku. An ashkura ni'amataka alayya wa ala walidayya, na wazazi wangu, wa an a'mala salihan tarda, na nifanye mambo ambayo kwamba ni mazuri ambayo utaridhia. Na maadamu Allah waridhia, binadamu waridhia, ndio utakuwa role model. Sasa vijana kuangalia waona role model, au unaja kuambia kitu, wanaangalia wewe uishi vipi. Ukila miraa mtaani, vijana wote wa mtaa wako watakula miraa. Watu wasema mbona hii mtaa wote watula miraa? Kwa sababu muonaga mzee fulani wala miraa. Mbona vijana wazini sana? Akuonaga wengi kijogoo mtaani. Kwa hivyo lazima tulofika miaka mikubwa tujiweke katika njia ambayo kwamba ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanawasadha wadkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Katika huu umri wetu ndio tuanze kumwomba Mwenyezi Mungu kutuingiza katika waja wema. Lakini hatusemi ni sisi wazee peke yetu, hata vijana jipelekeni muwe kama sisi, ndio na sisi tufuatane kule peponi inshallah. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kwamba ni wagonjwa Allah aondolee maradhi, wale ambao kwamba ni mafukara Allah aondolee ufukara, wale ambao kwamba wamepotea Allah waregeshe katika njia. Na inshallah la mwisho, Muislamu usiwahi kujidunisha. Kuna watu ambao kwamba wana maasia wanaonaga kwa kuwa hawezi kubadilika. Usidanganywe. Hata kama wewe umekuwa ukinywa pombe miaka yako mpaka leo, tia tu nia leo hiyo tu pombe tatupa. Kama uvuta bangi kila siku, wacha. Kila mmoja aweze kubadilika. Bora ukubali mwenyewe. Wewe ndio ukubali, mimi kutoka leo naamua kubadilika. Na la mwisho kabisa inshallah, tunajua sote msikiti huu tunataka kujenga vizuri mahali pengine. Kwa hivyo tunaomba Waislamu tuweze kukubaliana sote tuchangie msikiti kama huu inshallah, kwa sababu kila mmoja anataka kujenga nyumba yake akhera, na kujenga akhera ni kujenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.